رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان.
Khasaisu Ramadhani, ndugu zangu, tunaanza nazo mambo mahususi ambayo kwamba yanapatikana katika mwezi wa Ramadhani. Mambo hayo hayapatikani katika mwezi mwingine wowote. Hayo mambo ndiyo tutakayoangalia hapa. Kwa nini maustadhi, maimamu walikuwa wakihimiza kwamba tujiandae na mwezi mtukufu wa Ramadhani, tujiandae na mwezi mtukufu wa Ramadhani? Limadha nastaidu fi shahri li ajli Ramadhani? Kwa nini tulijiandaa kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhani una mambo makubwa tena matukufu. Ukiona wewe unajiandaa kwa ajili ya kumpokea mgeni kutoka Yemen, wajiandaa kwa ajili ya kumpokea mgeni kutoka Irani, wa mgeni kutoka wapi, basi huyo mgeni unayemfanyia maandalizi kama hayo si mgeni wa ovyo ovyo huyo, si mgeni wa kawaida huyo, si mgeni kwamba umemwona jana leo ndio jiandae anakuja tena. Si mgeni huyo, isipokuwa ni mgeni ambaye mpaka ukajiandaa, basi kwanza kabisa hana taratibu na mazoea ya kuja kwako mara kwa mara. Ndio mwezi mtukufu wa Ramadhani. Pili, huyo mgeni itakuwa ni sababu ya yeye kukunufaisha katika majio yake. Naam, Ramadhani imetunufaisha na yatunufaisha na itazidi kutunufaisha kama tutavyoona katika durusi zitakazoendelea hapo mbele. Kwanza kabisa kuna mambo makubwa ambayo kwamba yapo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Miongoni mwa hayo mambo, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi, idha kanat awwalu lailati min Ramadan sufidat shayatin, itakapokuwa usiku wa kwanza tu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, yani lini hiyo? Jana. Usiku wa kwanza tu ile jana, wengine juzi. Usiku wa kwanza tu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mashaitani wanachukuliwa wote, wanafungwa minyororo mashaitani. Hilo halipatikani katika miezi mingine isipokuwa mwezi wa Ramadhani. Ndiyo maana tukaambiwa tujiandae jamaa na Ramadhani hiyo, hasatan li shahri Ramadhani. Hiyo mashaitani kufungwa minyororo, yani wasinisumbue mimi na wewe, halipatikani katika Muharram, Safar, Rabiul Awwal, isipokuwa katika mwezi wa Ramadhani peke yake. Ndio kaambiwa huu mwezi una utukufu wa kipekee. Mashaitani wanafungwa vile vile, wa ghulliqat abwabu nari, milango ya moto hufungwa. Milango ya moto hufungwa. Milango ya moto haifungwi katika miezi mingine isipokuwa katika mwezi wa Ramadhani. Ukisikia mlango unafungwa, maana yake haitakikani mtu kuingia hapo ndani, ndio mlango unafungwa. Ukija kuna msikiti umefungwa hapa saa 5 asubuhi, saa 4, ina maana kwamba hauruhusiwi kuingia ndani, si wakati wake. Ndio Allah tabaraka wa taala anafunga milango ya moto, ina maana hataki amuone mja wake Muislamu anaingia motoni katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wakadhalika wafutihat abwabul janna, milango ya pepo hufunguliwa. Ukisikia milango unafunguliwa au mlango wafunguliwa, ina maana ni kwamba watu wanaruhusiwa waingie, watu wanaruhusiwa waingie. Sisi tunafunguliwa milango ya pepo katika mwezi mtukufu Ramadhani, ina maana Waislamu tuingieni katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Hilo halipatikani katika miezi yoyote isipokuwa ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani. Baada ya hapo, thumma yunadi, kuna mtu anakuja kunadi, atanadi mwenye kunadi, ya baghi alkhairi fa aqbil, ewe mwenye kujikurubisha na kheri, ewe mwenye kuwa na pupa katika kheri, basi jikurubishe katika mwezi mtukufu Ramadhani katika kufanya khairati tofauti tofauti. Na ewe mwenye kuwa na shari katika mwezi Ramadhani, fa aksir, faunga breki, utulie, utulie, yani usiendelee mwezi mtukufu Ramadhani. Hayatakikani kabisa hayo mambo ya shari, si mwezi wa Ramadhani, hata miezi Mengine, lakini katika mwezi wa Ramadhani hayatakikani kabisa kabisa kabisa. Hayo yote yanapatikana katika mwezi mtukufu Ramadhani. Wakadhalika walillahi utaqau minan nari, Allah kuna watu anawaachia huru minan nari, kutokamana na moto. Wadhalika fi kulli laila, na hilo la kuachia huru watu linapatikana kila usiku wa mwezi mtukufu Ramadhani. Hiyo ni ofa hiyo mbele ya Allah imetolewa. Ofa hiyo haipatikani isipokuwa mwezi mtukufu Ramadhani. Ndio tuliambiwa jana, tujiandaeni, tujiandaeni, kwa sababu huu mwezi si mwezi mwingine, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah anaofa kuacha watu huru katika mwezi wa Ramadhani kila siku, kama vile unavyoona serikali kule, serikali ya nchi jirani kule Tanzania, kila ikifika tarehe 9 Disemba, tarehe 9 Disemba wanaadhimisha siku ya kupata uhuru. Nchi ya Tanzania ilipata uhuru tarehe 9 Disemba 1961. Kila tarehe 9 Disemba basi rais anatoa ofa kuachia wafungwa huru, kama wafungwa 300, 500, 200 anaachia huru. Hiyo ni ofa. Vipi ofa ya Allah tabaraka wa taala na kuachia wewe, yani wewe tayari ushafungwa, wewe unaingia, pengine ushaingia motoni, Allah anakwambia toka na kuchomoa na kutia katika pepo. Raha iliyoje! Tuache na ofa ya Safaricom, kila tarehe yako kuzaliwa pata 1 GB, sio pata ngapi. Hiyo ni ofa ndogo, lakini ofa kubwa ni ofa ya Allah tabaraka wa taala katika mwezi mtukufu Ramadhani, kila usiku. Na vile vile Allah tabaraka wa taala kuna ofa zingine anazitoa kila siku ya Jumatatu, ya Alhamisi, anasamehe madhambi. Sharti kubwa usimshirikishe Mwenyezi Mungu, usigombane na ndugu yako, usitete na ndugu yako. Hizo zote ni ofa ambayo Allah tabaraka wa taala anazitoa. Mwezi mtukufu wa Ramadhani, hususiyati yake, shahru alladhi dhukira fil Qur'an, ni mwezi ambao umetajwa ndani ya Qur'ani kwa jina lake. Katika miezi 12 kwa mwaka, miezi yote 12, Allah hakuna mwezi ambao ameutaja kwa jina lake isipokuwa ni Qur'an peke yake. Amesema tu inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi, ameachia hapo, hajataja wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Ukitaka kujua nenda katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini mwezi ambao Allah ameutaja ni mwezi mtukufu Ramadhani, tena ameutaja kwa jina shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran. Ameutaja kwa jina kamili, yani mwezi wa Ramadhani. Hakutaja tu shahru unzila fihi alquran au Ramadhan unzila fihi, ametaja shahru Ramadhan, mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Ramadhani. Kuna mudhafi na mudhafi. Kwa hiyo katika mambo mahususi katika mwezi huu ni kwanza ni mwezi ambao Allah amethubutu kuutaja ndani ya Qur'ani kwa majina yake kamili kabisa. Ukiona kiumbe ametajwa ndani ya Qur'ani, basi mambo ni mawili: aidha muovu sana, kiwe ni binadamu ni muovu sana kama nani? Firaun, Karun na wengineo, au maovu. Si kwamba kila mwenye kutaja ndani ya Qur'ani kwamba mtukufu tu, si hivyo. Mambo ni mawili, ima awe mwovu kupita maelezo au awe ni mwema kupita maelezo. Wema ametajwa ndani ya Qur'ani, Uzair mtukufu ametajwa ndani ya Qur'ani, Uzair ametajwa ndani ya Qur'ani, na baadhi ya mitume wote wametajwa ndani ya Qur'ani. Hao ni watu mitukufu, watukufu, lakini si kila mwenye kutajwa ndani ya Qur'ani ni mtukufu. Hapana. Katika mwezi mtukufu Ramadhani, mwezi ambao umetajwa ndani ya Qur'ani ni mwezi mtukufu ambao Allah tabaraka wa taala ameujaza baraka nyingi sana ndani ya mwezi kama huo. Ndugu zangu, vile vile nikimalizia, hatutachukua muda mwingi. Katika hususiyati fihi Lailatul Qadr, ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani kuna siku moja ni bora. Yaani angalia Allah alikuwa fundi kwenye kuumba. Allah ameumba kiufundi zaidi, hakuna awezaye isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Allah ameumba katika malaika, lakini akamweka malaika mtukufu zaidi Jibril. Allah ameumba katika mitume takriban 24,000, lakini waliotajwa ndani ya Qur'ani 25. Lakini katika hao 25 kuna mitume watano watukufu zaidi kuliko wengine. Na katika hao watano vile vile kuna mtume mmoja ni mtukufu zaidi zaidi, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni mbora wa mitume. Ameumba, akachagua, akachagua, akamweka Muhammad ndiye mbora. Vile vile Allah katika binadamu ameumba kuna kipenzi chake, akamweka nani? Auliya, vipenzi vya Allah tabaraka, mawalii wa Allah. Allah kadhalika katika miezi ameumba miezi, lakini akaichagua miezi minne kwa ndio miezi mitukufu. Allah akachagua katika masiku, sio katika siku, katika masiku, masiku matukufu. Allah tabaraka taala akaweka masiku 10 katika mwezi wa Dhulhijja, masiku matukufu, masiku bora. Wa hakadha Allah tabaraka taala akachagua katika siku moja, siku tukufu zaidi ambayo inapatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, Lailatul Qadr. Lailatul Qadr haipatikani katika miezi mingine, usiku huo unapatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, usiku wa Lailatul Qadr. Katika masiku, katika nyusiku zote hakuna usiku bora isipokuwa ni usiku wa Lailatul Qadr. Kama ilivyokuwa katika mchana, katika mchana hiyo ingi yake michana, katika mchana hakuna mchana mtukufu zaidi isipokuwa mchana wa Arafa, yaumul Arafa, tukufu sana zaidi. Kwa hiyo Allah katika kuumba kwake amechagua, acha niumbe moja mbili tatu, lakini kiongo mtukufu ni huyu, si wengine si watukufu, wale watukufu, lakini kuna kuzidiana. Hata sisi hapa tumekaa, kila mmoja ana utukufu wake mbele ya Allah, mimi na yeye hatujui. Na tukahisi tu hao Ustadhi Mwadhi, Ustadhi Awadhi mtukufu kuliko wote, kumbe ikawa sio. Yule anayezungumza mtukufu yule yule, kumbe hakuna. Pengine mtu tu ambaye ndo watu wa ovyo ovyo kimacho yetu, kumbe ndio mpenzi wa Allah tabaraka wa taala, kipenzi cha Allah. Kwa katika sisi pia hapa kuna mtukufu hapa kuliko wote, akina ajuaye nani? Allah tabaraka wa taala. Hata wewe mwenyewe pia hujijui kama uko hapo au haupo. Kwa katika usiku bora ni usiku wa Lailatul Qadr, kama Allah alituambia inna anzalnahu fi lailatul qadri, tumeteremsha Qur'ani katika usiku huo Lailatul Qadri. Jumlatu wahida, kwa ujumla Qur'ani imeteremshwa katika usiku huo, ikahifadhiwa sehemu. Baada ya hapo Allah ndio akaitoa polepole kumteremshia Mtume wetu Muhammad, lakini kuwekwa mahala pamoja ilipelekwa hapo katika Lailatul Qadr. Lailatul Qadr utukufu wake Allah tabaraka wa taala anasema ni mbora zaidi kuliko miezi 1000. Kwa haraka haraka miezi 1000 takriban miaka 80 kama na tatu inafika miaka 83. Yani kukute Lailatul Qadri wafanye ibada, wafanye ibada, si wafanye mambo ya ovyo, wafanye ibada. Lailatul Qadri kukuta wewe uko katika ibada, hiyo unaswali, unasoma Qur'ani, unadhukuru Allah tabaraka, wafanye ibada, basi malipo yake ni bora zaidi, utapata malipo bora zaidi kuliko miezi 1000. Kuliko miezi 1000 na kuliko, sio sawa, kuliko miezi 1000. Miaka 83 mimi na wewe hatujui kama tutafika, hatujui. Sasa leo Allah anakuambia haya, wewe leo ibada yako unalipwa kwa usiku huo mmoja miaka 83. Mimi na wewe tumeswali, tumepatwa na Ramadhani ngapi? Mtume kapata Ramadhani 9 peke yake. 9 tu Mtume kajifia. Siku kwa takriban 200 kama na 65 Mtume amejifia. Ramadhani 9 tu. Mimi na tupiga Ramadhani nyingi sana. Mimi mwenyewe mwongeaji binafsi hapa na miaka 33, ina maana ukitoa miaka 15 ya ubaleghe takriban miaka 17 tayari ushaipata hiyo Ramadhani 17. Katika Ramadhani 17, mfano wangu mimi najitolea Ramadhani 17, wewe umepata Lailatul Qadri 17. Ikiwa mpata kwa ibada, lakini si kupata kimchezo, ukiwa mpata kiporojo porojo hiyo haihesabiwi, hiyo mambo yake mengine. Lakini umepatwa na Lailatul Qadri ukiwa kwenye ibada 17, uko wapi wewe? Miaka 83 mara 17 uko wapi? Uko mbele zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu katika imani, Hayo ndiyo matukufu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndio tukaambiwa jamani, huu mwezi si mwezi wa kawaida, tujiandaeni. Ni mwezi wa Shaabani, kila khatibu akija hapa, jamani, tujiandaeni na Ramadhani, tujiandaeni na Ramadhani. Ina nini hiyo Ramadhani? Kumbe Ramadhani ni makubwa zaidi. Miongoni mwa hayo makubwa ndio haya ambayo tunayaeleza, na mengi yapo ambayo hatujaeleza inshallah. Inshallah, kwa hayo machache naomba nikomee hapa inshallah.